Asalamu alaikum na karibu tena kwenye kipindi chetu cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tukiangazia hadithi fupi, Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Kwa sasa tunaangazia hadithi tofauti. Tunaanza kwa swali la dondoo. Kwa kweli, nimeungulika sana miaka yote hii kwa unyama tuliomtendea Jack. Eleza muktadha wa maneno haya, ni alama 4. Haya ni maneno ya Bi Mshewa akimjibu Jeni Gatoni, mtangazaji wa runinga ya Kikwetu, aliyemtaka Bi Mshewa na Bwana Kalia kujibu madai ya mwana wao Siri aliyekuwa amefichua siri ya ufadhili wake na ukatili aliyotendewa Jack. Walikuwa katika kituo cha runinga ya Kikwetu, makala ya Nyumbani ni Nyumbani. Jadili umuhimu wa msemaji wa dondoo hili, alama 6. Ni mfano wa kina mama wasaliti ambao huwasaliti watoto mayatima walio katika utunzi wao. Ni kielelezo cha wanajamii wanafiki ambao hunyamazia maovu yanapotendeka, kisha yanapofichuka wanajifanya kujali. Ni mfano wa watu katika jamii wanaoongozwa na tamaa na ubinafsi. Anasawiri wanajamii wenye majitapo na usodai katika mafanikio ya watoto wao. Ni kielelezo cha wanajamii katili katika jamii. Pia ni mfano wa wanawake wasomi katika jamii. Swali la cha, jadili ukatili aliokuwa ametendewa mhusika Jack kulingana na dondoo hili, alama ni 5. Bwana Kalia anakosa kutimiza ahadi ya kumwendeleza Jack kimasomo baada ya kifo cha wavyele wake, hata baada ya kuwaahidi kuwa angemtunza hadi kilele cha masomo yake. Alibadilishiwa mradi wake katika mashindano na mradi wake kupewa Siri aliyeibuka mshindi badala ya Jack. Fomula alizozibuni wakiwa shuleni zilitumiwa na Siri na pia kuwekwa kwenye vitabu vilivyoandikwa kwa jina la Siri. Bi Mshewa alimwamuru Jack amlipe nusu ya faida yake ya kila mwezi kama shukrani ya malezi. Bwana Kalia alipanga njama ya kumpokonya Jack ufadhili wa masomo katika mashindano ya sayansi na kumkabidhi mwanawe. Swali la da, kwa kurejelea mhusika Jack. Jadili maudhui ya Nafasi ya Vijana, alama 5. Vijana wameonyeshwa kama viumbe wasomi. Jack alikuwa mwanafunzi katika shule ya upili ya Kayole aliyeshiriki katika mashindano ya somo la sayansi. Vijana wanaonyeshwa kama viumbe waliowajibika. Jack anapowekeza pesa ili anawekeza pesa ili kujiendeleza kimasomo. Mwandishi anaonyesha vijana kama watu wenye stahamala kwa Jack kutokuwa na kinyongo na Siri na hata kutolalamika anapolipa nusu ya faida yake kwa wazazi wa Siri kama shukrani ya malezi. Wanaonyeshwa kama viumbe wasemehevu. Jack anaposema kuwa hana ngoa na Bwana Kalia na Bi Mshewa. Vijana wamejengwa kama viumbe wenye bidii. Jack anaiendeleza biashara yake ya kuuza viatu na inavuma sana.